Mahali penye kulikuwa na upungufu kidogo ilikuwa about speed, ndo na focus sahi about speed, na sio mbaya, naona inakuja ina improve kidogo, iko na improvement kidogo. Okay, kwa team tunaiona vyema, tunaitarajia mazuri sababu naona hard work na wako discipline pia. Okay, nikiestimate team ita perform good this time round because naona wote wako focus. Yeah, wako focus kwa na mazoezi.
Coaches wako sawa na athletes wako cooperative. Yeah, tuna cooperate as athletes vizuri. Tunaenda kukimbia as a team. I am the best athlete.
Tangu tufike tunaendelea vyema, wanariadha wanapambana kwa mazoezi na tunaombea hao Mola ili wasiti wabaki wakiwa katika hali njema, ndio mazoezi iendelee vyema.
All of them in fact are already here, and the coaches and the technical bench, they are happy. They know that this team is going to do well. I have seen also their faces, they are very young, and this is the category that we wanted to make sure that we have athletes that are in their own age groups. We don't want to have a situation where we have all those who are outside their age category. So personally, I'm very happy, and I want to see that they get all the requirements as they continue their training.
Tuna appreciate mwenye atawin, tunashukuru Mungu juu medali itarudi Kenya. Yeah.
Sababu unajua kila mtu alikuwa amefika ile kiwango ya juu, so kwanza tunajaribu kumaintain na tunajaribu pia kuzuia injuries ili tusikuwe na injuries. So training yetu tunajaribu kubalance, tunaangalia endurance, tunaangalia speed na tunajaribu kuavoid injuries as much as possible. Tuko na high chances ya kuretain yale tulishinda Beru na tunatarajia kuongeza zingine. Unajua Beru tulikuwa na 3 gold, lakini our aim saa hii tunataka Mungu akitujalia tuwe na 7 ama 8, kuanzia 6, 7, 8.
Naweza sema kama my mentor Beatrice, nataka nifuate footsteps yake kwa hii athletics juu yeye ananimotivate sana, hata vile anakimbia na tena vile amekuja tangu junior mpaka senior, unaona progress yake ni smart, so nataka nifuate hiyo footsteps yake.
Tangu AK na serikali watupatie ile nafasi ya kuwa na macamps, ndio unaona these are the fruits of our camps wale tulianzisha, na tungeomba serikali waendelee ili tuzidi kupata wanariadha wengi in the near future, na tukimaliza mambo ya World Championship hawa ndio wale wataenda Olympic 2028. Hawa ndio watawakilisha Kenya 2028. Umeona saa hii hapa Faith alikuwa mmoja wao, so tumegraduate, tunaona vile anaenda. So pia hawa tunaombea wakigraduate next year, kama kutakuwa na any race ya senior, hao wako tayari. Hata kama ningerelease hao waende na senior, wangejora wengi, so wako tayari.
You know, any athlete that has made a team to represent Kenya shows that they have a potential, and it is our duty to make sure that potential is nurtured. Nurturing of talent is what we are good at. Transition is very important so that we have continuity. If we don't have transition preparation, then of course we'll have a vacuum where at some point when the other athletes get old, they don't have anybody else to follow up. We are always closing that gap, and at least Kenya has done a magnificent job in making sure that there is continuity. And that is why these young ones will be taking over from the youth that is transiting to the senior, so that we have always a team that will be fitting in the shoes of the others.